Uhali gani mtazamaji wa Nukta TV? Karibu tuangazie viwango vya kubadili fedha kwa baadhi ya fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania vinavyotumika hii leo Februali 29 mwaka 2024, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa pili kwa mwaka 2024. Mimi naitwa Esau Ezra Ngumbi, nyuma ya kamera ni Daudi Mbapane. Benki ya NMB hii leo inauza euro moja ya Ulaya shilingi 3,075 na kununua kwa shilingi 3,044, fedha ambayo imeongezeka kwa shilingi 16 ukilinganisha na ile iliyokuwa inauzwa mwanzoni mwa mwezi huu wa pili, yani Februali Mosi mwaka 2024. Dola ya Marekani na yenyewe imeendelea kupaa dhidi ya shilingi ya Tanzania, ambapo hii leo dola moja ya Marekani inauzwa shilingi 2,600 kwa benki NMB na kununuliwa kwa shilingi 2,500, fedha ambayo imeongezeka na yenyewe kwa shilingi 15 ukilinganisha na ile iliyokuwa inauzwa Februali Mosi mwaka huu 2024. Kwa upande wa Afrika, shilingi ya Kenya imeongezeka kwa shilingi 2.1, ambapo benki ya NMB hii leo wanauza shilingi moja ya Kenya kwa shilingi 21.6 za Tanzania, lakini pia vile vile wananunua shilingi moja ya Kenya kwa shilingi 16.2. Randi ya Afrika Kusini yenyewe imeporomoka kidogo kwa shilingi 3 hivi, ambapo randi moja ya Afrika Kusini inauzwa shilingi 150 na inanunuliwa kwa shilingi 127, ambapo ni imeporomoka kwa shilingi 3 kulinganisha na ile iliyokuwepo Februali Mosi. Ili kufahamu kuhusiana na viwango vingine vya kubadili fedha za kigeni kama paundi ya Uingereza, rupia ya India pamoja na bei ya dhahabu, tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, X zamani Twitter. Kote huko utatupata kwa jina la Nukta Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, huko tunafahamika kwa jina la Nukta TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zilizochambuliwa kwa ufanisi zaidi. Chao.
Nukta TV,